Ngapi? Moja, mbili, moja, mbili. Kwa hiyo inafananishwa na yule mnyama anaitwa nani? Au lugha ya wazungu wanasema ni nini? Zebra. Kwa hiyo ukifika pale kwenye zebra unatakiwa kusimama kwanza, si ndio? Kama yuko askari wa yuko pale, mwambie jirani, naomba uvushe. Ingawa ni kazi yake, lakini yeye ukimkuta mnasubiria, atawaambia sasa vukeni, sio? Kwa hiyo kanuni ya uvukaji katika eneo lile, utasimama pembeni kabisa kwenye tuta la barabara, uangalie kulia, kushoto, alafu kulia tena. Kama ni salama, hakuna gari, unafanya nini? Unavuka, na usivuke kwa kukimbia, sawa eh? Usivuke ukikimbia, ni hatari, sawa? Lakini pia usiende mshazari, katisha barabara moja kwa moja. Si mnafahamu kwamba kuna barabara itapita kando kando ya shule yetu na nyumbani kwetu kule? Kwa hiyo watatokea wale wanyama wa porini kama chui, watakuja kutumaliza. Mnajua hawa wanyama ni wanyama gani wanaokuja barabarani? Magari. Magari ndio yanayotoka huko yanakuja kutumalizia huku barabarani, si ndio? Na ili tuepukane na hatari hiyo, lazima tujue sheria, taratibu, kanuni za usalama barabarani. Kweli si kweli? Kwa hiyo ndio maana leo sisi tuko hapa ili tuwafundishe namna ya kutumia barabara. Lakini kuna kivuko cha punda cha reli. Mshawahi kuona treni nyinyi? Kwa hiyo kuna kivuko ambacho reli inakatisha barabara. Kwa hiyo kile nacho ni kivuko. Kuna kivuko cha daraja. Mshaviona vile vivuko vya daraja? Watu wanatoka upande mmoja wanapanda juu wanashukia kule, sio? Umeelewa? Lakini kuna kivuko cha polisi. Polisi anakaa pale anawavusha. Sisi tumesema kuna zebra au nani pundamilia, lakini sasa kuna cha polisi, anakaa pale anafanya nini? Anawavusha. Sawa, tumeelewana? Lakini kuna kingine ambacho hakitumiki sana, ambacho mimi na wewe tunapotoka nyumbani kwetu huko zipo barabara, sio hivi? Mnapotoka nyumbani mnaenda msikitini, mnaenda kanisani, mnaenda dukani, sehemu zote zina vivuko vya pundamilia. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba sasa ni kivuko cha kujitegemea, na kile kivuko cha kujitegemea lazima tufuate kanuni za uvukaji barabara. Kanuni hiyo ni kuangalia kulia, kushoto, kulia tena. Kwa nini narudi kulia mara mbili? Kwa sababu wakati wa awali niliangalia kukaa hakuna gari, nikawa naangalia kushoto. Sasa nikitaka kuvuka, kwa sababu hatari iko karibu yangu na magari yatapita karibu na mimi, ni lazima nijiridhishe usalama wangu, niangalie tena wapi? Kulia. Kama ni salama ndio nifanye nini? Nivuke ili nibaki salama. Wataalamu wanasema angalia usalama wako kwanza, jali usalama wako kwanza, alafu namwangalia na jirani yako, si ndio? Kwamba usalama barabarani unaanza na mimi, wewe na sisi sote, sio? Unaanza na mimi, wewe na sisi sote, sio? Ndio tunabaki kuwa nini? Salama. Tuko pamoja? Lakini pia kuna alama, ishara, taa na michoro ya barabarani. Kuna nini? Kuna alama, kuna ishara, taa za barabarani. Hizo zote zinatuongoza sisi tunaotumia barabara makundi sita, kwa maana ya magari, tela, pikipiki ya miguu miwili almaarufu mmeziona hapa, lakini miguu mitatu nini inaitwa ile? Bajaji. Lakini kuna waenda kwa baiskeli, kuna wanaotembea kwa miguu ambao ndio sisi sote, sio? Lakini kuna wale wanaoswaga wanyama au wachungaji wale, na wao pia ni kundi mojawapo linalotumia barabara.
Kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, si ndio? Na nyinyi si mmekaa na jamii ya wafugaji, si ndio? Kwa hiyo lazima tujue namna ya kufwaga au kuchunga wale wanyama. Tukiwaacha wakazagaa barabarani, maana yake wewe ambaye ndio kiongozi wa kuwaswaga wale wanyama utashtakiwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo hii ni message ipeleke nyumbani kwamba kwa kaka zenu na wajomba, baba, kwamba tumeambiwa kule shuleni na wataalamu wa usalama barabarani, tunapoenda kupeleka ng'ombe machungani tuwasimamie vizuri wasizagae barabarani wakasababisha ajali. Lakini lazima kama wako wawili wawe na bendera yenye kitambaa chekundu na kitambaa cha rangi nyeupe, ili kutoa ishara kwa wanaotumia barabara wajue kwamba eneo lile kuna ni maalum kwa kuvusha nini? Mifugo. Tumeelewana? Imekaa vizuri hapo. Kwa hiyo basi, lakini mimi na wewe na mwingine tunapotembea barabarani ni shurti tutembee upande wa kulia mabarabara. Upande gani? Upande wa kulia mabarabara, sio? Ili tuwe salama. Na ndio maana nisema kwamba unapotembea tembea upande wa kulia ili uweze kuyaona magari yanayojongea kutoka mbele yako. Njoo. Njoo wewe mkubwa. Huyu anaogopa. Umemwona wewe? Huyu anaitwa nani? Cha usiku. Anaitwa nani? Eh? Witness. Kumbe Witness unafahamika. Ni dada wa shule huyu? Ah, Witness maarufu. Sasa Witness, umeona nilivyomshika? Mkono wangu wa kulia umemshika mkono wake, mkono gani? Wa kushoto. Kwa hiyo mimi ndio nitampa usaidizi namna ya kutembea barabarani. Barabara ndio hii. Kwa hiyo tunatembea na Witness kuelekea shule, sio? Ah, sisi tunatembea, umeona? Tunatembea naye. Lakini tukifika hapa, shule yetu iko huku, lazima tuvuke barabara. Tukikaa hivi na Witness, maana yake ni kwamba hatari iko huku, magari yatakuwa yanatupita hapa, sio? Kwa hiyo nitambadilisha, nimshike mkono wake wa kulia kwa mkono wangu wa kushoto. Mkono wangu wa kushoto nashika mkono wake wa kulia, sawa? Ili nimkinge na hatari ambazo zinatoka wapi? Upande wangu wa kulia. Na Witi nitahakikisha kwamba nimemshika kwa nguvu ili asiniponyoke akabaki au akawa chanzo cha ajali. Kwa hiyo mimi kwa kuwa namuongoza huyu, inawezekana ni mtu mzima, babu hajui kuvuka barabara, si ndio? Lakini kuna wale wenzetu walemavu wa viungo, sio? Wasioona, wenye mtindio wa ubongo, si ndio? Albino na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunahitaji tuwape usaidizi sisi ambao tunaweza kufanya nini? Kuwavusha. Kwa hiyo Witness sasa hivi nitamwambia kwamba tukae hapa tuangalie mserereko mzima wa magari huku barabarani, ili kama ni salama tufanye nini? Tuvuke. Kwa hiyo mimi nitaangalia kulia kwa kanuni ya uvukaji, nitaangalia tena kushoto, alafu tena nitarudi kulia kama ni salama, Witness tunavuka. Umeona? Tunavuka kwa usalama, hatukimbii. Sawa? Alafu Witi simwachi nyuma. Unaona? Kuna kitendo ambacho ninaweza kukitumia kikawa ni madhara kwa Witi. Kwa mfano mimi natangulia mbele, umeona namvuta. Sio sahihi. Ninachotakiwa ambaye nampa usaidizi Witness ni kutembea naye. Umeona? Tunatembea kwa pamoja. Kwa hiyo nampa usaidizi wa kumkinga na hatari ya aina yoyote. Sawa? Lakini wakati ule tunatembea, pengine nisahau kuambia, inawezekana kwamba hatari ikaja mbele yetu. Umeona? Tunakuja tunaona gari inakuja. Unaona Witi ninavyomfanya? Kwa maana namsukuma huko au unakuwa naye huko pembeni, gari lile linapita. Kwa hiyo ile hatari tunaiepuka, si ndio? Kwa hiyo kuna ujumbe unasema epukana na uzembe barabarani ili usisababishe ajali, vifo au ulemavu au majeraha kwa mtu mwingine asiyekuwa na hatia, sio? Najua kwamba kuna wengine watundu watundu wanachukua baiskeli wanakimbia ovyo barabarani. Baiskeli haina kengele, baiskeli haina breki, baiskeli haina yale makaratasi ya kung'aa ili kuonyesha kwamba kuna kitu kiko barabarani, sio? Kwa hiyo baiskeli lazima iwe na taa, ikifika usiku uwashe, si ndio?
Lakini kwenye mudguard ya nyuma kile kinani kinachokaa cha kuzuia matope, kuna kidude kama kifuniko, lakini kina taa inayoakisi mwanga, reflector, lazima kiwepo. Kwa hiyo ukikamatwa unaendesha bila kuwa na vitu hivyo, maana yake una hatia, si ndio? Tumeelewana? Lakini nasikia kuna wengine pia wajomba zao au kaka zao wanaendesha bodaboda, na hao wengine wanajaribu, wanataka kuendesha. Kama huna leseni hutaruhusiwa kufanya nini? Kuendesha chombo cha moto. Sawa? Cha msingi ni kuwa na subira mpaka utakapofikia umri wa miaka 18 au kuanzia 16, 17 ukajifunze na baadaye upate leseni kwa mujibu wa sheria, ndipo ufanye nini? Uendeshe. Lakini kuna wengine kwa sababu magari automatic siku hizi tu na kanyago unaenda, anamwona mama anaendesha, dada yake anaendesha au kaka yake, saa zingine akisahau funguo anawapatia wenzake twende. Ni marufuku, kwa sababu utakuwa chanzo cha kusababisha wenzako kupoteza maisha, alafu unasababisha kilio katika kijiji chenu. Umeelewa? Ndio. Kwa hiyo ukiona funguo za gari juu ya kabati au juu ya meza au juu ya friji usichukue. Aidha ukikuta bunduki baba ameisahau bunduki mezani, usiishike. Ile ikifetuka inakupotezea maisha. Sawa? Yote hayo ni usalama wako, si ndio? Lazima uangalie usalama wako alafu uangalie wa mwingine. Tuko pamoja? Mmenielewa? Si ndio? Watoto wasikivu daima wanakuwa na uelewa. Kwa mfano haya yote niliyozungumza, kama mmenielewa, nitakuwa na maswali machache ambayo atakayepata tutampa zawadi. Mko tayari? Mko tayari? Nilichokifundisha sikimeingia? Nianze kuuliza maswali? Eh? Eh? Francis? Wewe si ndio bwana maswali wewe?
Watoto wazuri. Mbona hamwitikii? Au nyewe ni watoto wabaya? Watoto wazuri. Watoto wazuri. Huko hawataki kuitwa watoto wazuri. Haya, watoto wabaya. Mbona sasa hamuitiki? Watoto wazuri. Hamjambo. Si mmemsikia mwalimu alichowafundisha? Amewafundisha upande ambao ni sahihi wa kutembea barabarani, si ndio? Nani atakumbuka upande ambao ni sahihi na ni salama kutembea barabarani? Wote sema kulia. Nani atakumbuka kwa nini tunatakiwa kupita upande wa kulia? Dada mkuu yuko wapi na kaka mkuu? Kaka mkuu yuko wapi? Njoo huku mbele chap. Kaka mkuu kimbia huku mbele. Na dada mkuu njoo huku mbele. Hampo? Hawajaja shule. Sasa kwa nini mnawachagua watu ambao hawaji shule? Au wanaumwa? Dada mkuu yuko wapi? Mamonita, mamonitress njoo huku mbele. Mamonita, siulizi maswali, nyie njoeni. Naona mnaogopa. Monita darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, monita.